Juhudi za kukabiliana na athari za mvua inayoshuhudiwa nchini zikiendelea, Rais William Ruto amezungumza kuhusu tishio kubwa la mabadiliko ya tabia nchi, akitilia mkazo athari zake katika maendeleo ya ustawi wa nchi. Rais William Ruto alizungumza haya katika hafla ya kufuzu kwa zaidi ya makurutu 5,000 wa KDF. Rais pia amewataka wanajeshi kusaidia taifa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Mabadiliko ya tabia nchi ni moja ya tishio kuu kwa maendeleo na ustawi wa nchi. Hii ni kulingana na Rais William Ruto aliyeongoza hafla ya kufuzu ya makurutu wa ulinzi almaarufu KDF katika kaunti ya Uasin Gishu.
We came straight from a drought situation a year ago, straight into a flood situation recently. Climate change is the biggest threat to our development and to our prosperity.
Huku haya yakijiri, Rais Ruto amewapongeza wanajeshi wa KDF kwa juhudi zao za haraka katika kukabiliana na majanga huku akiwarai kusaidia nchi katika kukabiliana na janga la mabadiliko ya tabia nchi.
I commend the KDF for their tireless efforts and effective disaster response in the midst of the devastating floods which have affected many parts of our country. As you protect our country, as you serve to secure our nation, climate change is going to be the biggest threat that faces our nation, and that is why it is absolutely necessary to mobilize our military to provide leadership in making sure we deal with the single most pressing challenge, that of climate change.
Aidha, Rais amewahakikishia Wakenya kuwa serikali itaendelea kuwapiga jeki waathiriwa wa mafuriko yaliyoshuhudiwa na kujenga maeneo yaliyoathirika.
Government is committed to relocating and resettling affected families and to significantly enhance national disaster response capabilities to be even better prepared for future emergencies.
Hafla hii vilevile ilitoa fursa ya kuwaomboleza waathiriwa wa ajali ya ndege iliyochukua maisha ya wanajeshi 10 ikiwa ni pamoja na marehemu Jenerali Francis Ogolla.
We continue to mourn the recent tragic loss of our departed gallant soldiers, including the late Chief of General Defense, General Francis Omondi Ogolla. Please, let us stand for a moment of silence to honor his memory and the lives of those lost alongside him.
Hafla hii inaashiria hitimisho ya mafunzo makali ya miezi 6 ya zaidi ya wanajeshi 5,000 wapya wa KDF ikiwemo zaidi ya wanajeshi 1,000 wa kike. James Baraka, Runinga ya KU.